Nyumba ya urithi naniweka matatani, nyumba ya urithi roho yangu ipo rehani, nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi wa kulia, nyumba ya urithi.
Oi, vipi? Oh. Robi.
Niambie rafiki yangu.
Vipi kulikoni? Mbona inaonekana kama upo kwenye dimbwi la mawazo?
Yaani wewe acha tu rafiki yangu, yani sijui hata nianzie wapi kukueleza. Ana hata nikikuelekeza nahisi hautaweza kunisaidia.
Niambie tuone nikakusaidia, maana lako ni kama langu. Niambie tu tuone kama nitaweza nikakusaidia.
Na changamoto kubwa sana ambazo napitia mwanangu. Yaani ni mazengwe juu ya mazengwe. Yaani sijui hata nifanyaje.
Zipi tena hizo mwanangu?
Yaani mwenzio siku hizi silali. Yaani usiku utakuta nipo chumbani nimelala. Mara ghafla nasikia kama watu wanaongea sebuleni. Alafu nikitoka sioni mtu. Alafu hata nikilala pia bado naota mandoto ya ajabu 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 tena ya kutisha yani. Mara nipo na mizimu inanishikashika. Alafu kingine kinachonichanganya kichwa zaidi, nashindwa kuelewa humu ndani kuna nini, kwa sababu utakuta nimeacha chakula usiku, asubuhi nikiamka chote hakipo, kimeliwa. Kweli sijui hata unisaidiaje rafiki yangu yani.
Ah, nimekumbuka. Kuna mganga. Ila sidhani kama unaweza ukaenda. Sidhani kama unaweza ukaenda, yani kama upo tayari labda tukaenda kwa mganga huyo.
Huyo mganga ni wa uhakika lakini?
Wa uhakika, mimi ashawahi kunisaidia. Ashawahi kunisaidia.
Natamani sana kwenda lakini issue siwaamini sana waganga mimi.
Kama alikukuta mwenzangu na mimi alishanikuta hivyo hivyo. Nikajitahidi nikatafuta mganga, nikaenda.
Kwa hiyo unanihakikishia huyo anaweza kunimalizia tatizo langu?
Yule noma. Yule ni noma yule.
Kama vipi? Twende hata saa hizi kwa sababu sina amani kabisa nini.
Ila kusema tuende sasa hivi ni mbali. Hapa tungefanya tuende asubuhi na mapema kesho.
Sawa mwanangu, ila changamoto. Twenzetu basi ndani mwanangu.
Asante.
Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi wa kulia, nyumba ya urithi. Nyumba ya urithi naniweka matatani, nyumba ya urithi roho yangu ipo rehani, nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi.
Oa, sikia. Kwa mganga penyewe ndo pale. Nasikia. Ila pale tuwezi tukaenda wote kwa sababu anaenda mwenye shida ndo nitakuwa aende pale. Mimi nitakusubiri hapa hapa, unaweza kaenda.
Lakini rafiki yangu kwa nini tusiende wote?
Pale ndio hivyo, haiwezekani kwenda pale. Iwa anaenda mwenye shida tu. Tukawa tumeharibu pale. Tukienda wawili.
Da. Okay basi. Maana nikianza kufikiria mambo ya nyumbani kule yananiumiza kichwa. Acha tu niende rafiki yangu.
Nenda, nitakusubiri hapa hapa.
Ila nisubirie.
Nakusubiri.
Usinikimbie mwanangu.
Nakusubiri. Wewe nenda, nakusubiri hapa hapa.
Poa mwanangu.
Idawa dawa idawa. Idawa dawa, idawa dawa.
Karibu sana kijana, toa miwani, toa miwani, unaangalia vitu vyangu. Tafadhali karibu, karibu kijana, pita huko, karibu, karibu, usiingie na viatu tafadhali, mizimu itachukia. Karibu sana kijana, karibu, karibu sana kijana, karibu. Kijana, nakusikitikia sana kijana wangu, nakusikitikia tena sana kijana, nakusikitikia.
Kijana, unateseka sana, nimekuona toka huko ulikotoka kijana, yani unapata tabu kubwa kijana. Unapoishi pale, unaishi kwenye nyumba ya mzazi wako, si ndio?
Ndio.
Nyumba ya baba yako.
Ndio.
Baba yako alifariki muda mrefu, akakuacha wewe urithi. Kijana, nyumba yako ile.
Ndio.
Kijana, pale unapokaa kijana, kile chumba unacholala kijana kina mizimu. Umenielewa? Ndio.
Ndio mganga. Ndio.
Kijana, unapata tabu sana, usiku haulali, maisha yako ni ya tabu, hadi mchana unapata tabu.
Ndio.
Sasa kijana, nitakusaidia kitu kimoja. Sema ndio.
Ndio mganga, ndio.
Nitakupa ilizi kijana wangu.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio mganga.
Hiyo ilizi itakusaidia kijana, utaishi maisha kidogo afadhali kijana wangu. Sema ndio.
Ndio mganga.
Sema ndio.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio mganga, ndio.
Kijana, ilizi itakusaidia.
Ndio.
Hii ni dawa kubwa, ila malipo yake kijana utanipa baada ya kazi kukamilika.
Ndio. Nashukuru mganga, nashukuru.
Sema ndio.
Ndio.
Utaleta mkono wako wa kulia kijana, mkono wako wa kuume. Sema ndio.
Ndio mganga.
Takufunga vizuri kijana, ila nisikilize masharti yake kabla sijakufunga. Sema ndio.
Ndio mganga.
Kijana, hautakiwi aone mtu hata mmoja kama umevaa hiki kidude.
Nimekuelewa mganga.
Haitakiwi kabisa, na hairuhusiwi utoe hata unavooga. Hakikisha hailoani hata kidogo.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Lete huo mkono, nitakufunga kijana. Kuwa makini na vitu ninavyokuambia, usije ukakosea.
Ndio, nimekuelewa mganga, nimekuelewa.
Sema ndio.
Ndio.
Kijana, hapa sasa utaishi vizuri.
Nashukuru mganga, nashukuru.
Hakikisha haya mambo kijana, unanisikiliza? Sema ndio.
Ndio mganga, ndio.
Sawa. Asione mtu, wala unavooga usitoe, wala isilowe na maji.
Haya, sawa mganga, nashukuru. Sawa mganga. Sawa mganga, nimekuelewa.
Ndio, ndio.
Ndio mganga, ndio. Ndio.
Hakikisha kijana, hiki kitu kisitoke,
Ndio. Ndio.
usije ukanilaumu baadaye. Sema ndio.
Ndio.
Unaweza kwenda.
Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi.
Vipi mwanangu, lakini kule si uhakika?
Uhakika. Lakini japo mimi bado siamini amini sana. Maana kwa maswaibu ninayoyapitia bado simwamini yule mganga kama anaweza kumaliza tatizo langu.
Lakini wewe amini, yule mganga ishasaidiaga watu wengi kinoma, matatizo kibao tu, yani watu wana matatizo mengi tu. Washaendaga kwa yule, washasaidiwaga yule. Lakini wewe amini tu, atakusaidia na wewe. Mimi asha kunisaidia yule.
Sawa? Naweza nikamwamini maana kwa maelezo aliyonipatia kidogo ananifanya nimwamini. Pia akanipatia na kinga kwamba itanisaidia, kwamba itakuwa kama ndo ulinzi wangu. Kwa hiyo acha niende nyumbani nikasikilizie. Nadhani kesho nitakupa majibu sahihi. Au unasemaje?
Uhakika mwanangu. Wewe amini tu, wewe amini mwanangu.
Basi poa.
Wewe amini kesho utapona tu, yani kesho tu. Yani yule pale uhakika. Yule uhakika hajafeli yule.
Mimi naamini kwa kupitia wewe. Kwa vile wewe umesema, acha tu niamini.
Haina noma mwanangu, tutakutana mwanangu. Na ngoja niwahi maskani hapa mara moja.
Basi poa.
Poa, haina noma.
Unyama, unyama. Poa, kuwa makini.
Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi.
Nyumba ya urithi naniweka matatani, nyumba ya urithi roho yangu ipo rehani, nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina la kila.